Siasa za uongozi wa jamii ya ukanda wa Magharibi zinaendelea kushika kasi huku wanasiasa wazoefu pamoja na vijana sasa wakikabana koo. Frida.
Ujio wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kunaonekana kukoroga hesabu za wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza, wasijue iwapo Sifuna atawapokonya tonge mdomoni au la.
Lakini je, Edwin Sifuna ana uwezo wa kubeba jamii ya Mulembe mgongoni na kuwaacha mpinzani wakiuma mfupa?
Mwanahabari wetu ukanda wa Magharibi Julius Juma na tathmini hii.
Kwa muda sasa imeonekana kuwa wazi kuwa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ni kipenzi cha jamii ya Mulembe, chenga zake za kisiasa zikiwapa wapinzani kiungulia na kuwaacha wakiramba majivu.
Nitafute marafiki Kenya mzima, tuende Ukambani kesho, tuende Mlima Kenya pia tuombe kura huko.
Mimi niko hapa kuambia Wabukusu wetu ya kwamba mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha?
Na nyinyi mmeona tumejipanga vizuri, mmeona kijana wetu hapa, si ndio? Kazi yangu ni kuunite Waluhya, tukuwe na strong base wakati tunaenda kwa negotiating table. Kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake.
Karata hizi za Sifuna zimeonekana kukwaruza ngozi za mamba wa siasa za ukanda huu, hesabu zao za kumhakikishia Rais William Ruto muhula wa pili zikianza kuwa ngumu.
Ruto alikuwa bunge kutoka 97. Uhuru alikuwa bunge kutoka 97. Mzee Kenyatta alianza 50 something akakuja independence. Lazima mambo iwe kwa utaratibu.
Hiyo ni moto ya gazeti. I've been elected three times. I understand politics. Sifuna has been elected once. And he was a candidate of kubebwa mkono.
Lakini je, Sifuna kweli ana uwezo wa kuibeba jamii ya Mulembe mgongoni hadi Ikulu mwaka ujao?
He's definitely on the rise. He's a promising leader, but it will take him time, especially in terms of resources and convincing the voters that he can actually lead. I think he's a leader for the future largely.
Sisi tuliamua kupatia Sifuna nguvu. Sisi wote tunakuwa kwa chama moja, chama moja. Gavana na Atesi tulielewana hivyo.
Kwa miongo sasa, siasa za Mulembe zimeishi kuamuliwa na viongozi ambao wanaweza kuhesabika kwa vidole, ila kizazi kipya kimejitokeza kikijaribu kubadili hili. Swali ni je, kizazi hiki kitatoboa? Na je, jamii ya Mulembe iko tayari? Julius Juma, NTV.